The name of Jesus. Hallelujah. Tena nitanena nikitamani sana tuone nguvu na uwezo zilizo katika hili jina la Yesu. The power that is in the name of Jesus. The ability that is in the name of Jesus. Even the authority that is in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na unajua wakati huu ni wakati wa Krismasi, na nimewaambia ya kwamba watu tofauti tofauti wanachukulia jambo hili la Krismasi kwa njia tofauti tofauti. Hallelujah. Lakini leo mimi ninataka na ninatamani tukaliona jambo hili la Krismasi kwa njia iliyo tofauti kabisa. Hallelujah. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza, na tusome kwenye mstari kuanzia mstari wa 20. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Hallelujah. Yasome maneno haya katika lugha ya Kiswahili ili yatatusaidia wote sisi kuelewa mambo sawa sawa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na tuongeze hata mstari unaofuata. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamuka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maneno ambayo ninataka pengine kuyatilia mkazo ni haya ambaye malaika anamwambia Yusufu mume wake Maria, kwa sababu wakati Alipotambua huyu ambaye alikuwa amekwisha kumpoza, yani kumpooza, ya kwamba yeye ni mjamzito, Biblia inasema alikusudia kumwacha kisiri, kwa maana hakutaka kumwaibisha. Kwa maana huyu Yusufu alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu mtakatifu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Na kama ilivyo kawaida, wakati wake umefika wa kuoa. Katikati ya wale mabinti waliokuwa amemchagua mmoja ambaye kwa moyo wake aliamini ya kuwa yeye ni mwaminifu na alitembea katika kumcha Bwana. Lakini jambo linatokea wakati, sijui pengine alikuwa ametangazia watu, jamaa, familia kwamba mimi nimempata mchumba, lakini mara tu ripoti inafika, anatambua. Sijui Mariamu ndiye aliyemwambia mimi ni mjamzito. Bwana apewe sifa. Na ninaweza kuona kwa mshangao the reaction ya yule kijana Yusufu. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema yeye alikusudia kumwacha. Lakini sikia neno la Mungu linatuambia wakati wa usiku akiwa amelala, mjumbe wa Bwana, malaika wa Bwana akaja kwake Yusufu akamwambia, usithubutu yale mambo unayotaka kufanya, lile jambo ambalo wakusudia kufanya, kumwacha huyu Maria, usithubutu. Kamwambia, kwa maana hiyo mimba ambayo aliyo nayo si ya kwamba Maria amekuwa muongo na mdanganyifu, amekuwa mwasherati, la. Hiyo mimba ambayo Maria aliyo nayo hajaipata kutoka kwa mwanadamu yeyote, hajamjua mwanamume yeyote, lakini hiyo mimba aliyo nayo ni kwa njia ya nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Sikia nikwambie, Yesu hakuzaliwa kupitia mbegu ya mwanamume. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu sawasawa na neno la Mungu, kama jinsi Mungu alivyotabiri tangia mwanzo, haleluya, kwamba mbegu ya mwanamke ndiyo ambayo ingekuja na ikamshinda shetani, ikamponda kichwa shetani. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Haleluya. Nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zikaja juu ya msichana ambaye alikuwa ni bikira na akapata mimba. Haleluya, Bwana apewe sifa. Na sasa sikia neno la Mungu linakuja kwa Yusufu likimwambia, usiogope, kwa maana yeye atamzaa mtoto kijana. Haleluya. Naye huyo mtoto kijana jina lake utamwita Yesu. Sema Yesu. Haleluya. Kwa sababu gani atamuita Yesu? Akamwambia utamuita Yesu kwa maana From the west, so shall he put away our sins from us. How far? What is the distance from the east to the west? Wale ambao pengine ni watu wa hesabu na mambo kama haya. The distance from the east to the west, you cannot count that distance. It is katika lugha ya hesabu wanasema it is infinity, kwa sababu kama hapa ndipo east, kila wakati ukianza kuhesabu wewe uanze kusafiri ukielekea magharibi, kila mahali utakapofika kutakuwa na magharibi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Hakuna wakati ambapo utasema mimi nimefika magharibi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hakuna wakati ambapo atafika apate zile dhambi zetu atuletee kwetu tena. Sikia nikwambie, katika huyu Yesu Kristo Mungu ameondoa kabisa, ametusamehe dhambi na makosa yetu kabisa kabisa. Haleluya! Yule ambaye ana mazoea ya kutafuta na kujaribu kutuletea dhambi na makosa tuliyokuwa nayo, akitamani kutuonyesha ya kwamba sisi bado ni wenye dhambi, ni shetani. Haleluya! Lakini Mungu kila wakati anapokuangalia mpendwa, hamuoni yule mtu ambaye alikuwa hapo mbeleni, mtu atendaye dhambi na maovu. Lakini Mungu anapokuangalia kila wakati anakuangalia, anakuona kupitia Yesu Kristo. Haleluya! Na anaona kila wakati mtu msafi, mtu mtakatifu, mtu asiye na ila wala mawaa. Haleluya! Anamuona mtu mtakatifu. Haleluya! Sema mimi ni mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya! Dhambi zangu, sema dhambi zangu na makosa yangu Mungu hatayakumbuka milele. Mungu hatayakumbuka milele. Hallelujah. Their sins will I remember no more. Hallelujah. Ni kwa sababu gani? Katika Yesu Kristo kuna jambo ambalo Mungu amekwisha kufanya. Hallelujah. Ametuingiza katika maagano mapya au katika agano jipya. Hallelujah. We have entered into a new covenant with our God. Hallelujah. Whereby our sins have been done away with completely. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa sababu huyu Yesu, hallelujah, ambaye ni kuhani wetu mkuu, hallelujah, he has entered into the Holy of Holies once and for all. Hallelujah. Unajua zamani zile katika Israeli kuhani mkuu ilikuwa kila mwaka kwa wakati mmoja, mara moja anaingia mahala palipoitwa patakatifu pa watakatifu. Hallelujah. Na kupeleka sadaka ya damu pale ili watu waweze kutakaswa dhambi zao na makosa yao, waweze kusamehewa na wakubalike mbele za Mungu wa Israeli. Na Biblia inatuambia jambo lile yule kuhani mkuu alilifanya mwaka baada ya mwaka. Bwana apewe sifa. Lakini sikia, huyu Yesu Kristo yeye ndiye ambaye sasa amekuwa kuhani wetu mkuu. Yeye aliingia pale, haleluya, nyuma ya ile hema, haleluya. Bwana apewe sifa. Na Jina lake ni kuu sana. Haleluya. Jina lake ni kuu sana. Aliingia mahala pale mara moja na sadaka aliyoitoa ikakubalika. Haleluya. Aliingia kwa njia, sio tu kuingia pale kwenye pasia iliyowekwa, lakini alitoa mwili wake. Haleluya. Ukararuliwa raruliwa. Haleluya. Kupitia pasia hiyo ya mwili wake, sisi sasa kila mmoja wetu tunaweza kufika mbele za Mungu tukiwa watu ambao wanakubalika. Bwana apewe sifa, kwa sababu tumempata Yesu Kristo ambaye ni kuhani wetu mkuu. Amepita kuhani Musa. Haleluya. Amepita makuhani wengine wote ambao walikuwa. Amepita kuhani Aroni na wanawe. Bwana apewe sifa. Na sawasawa na neno la Mungu, Yesu Kristo, haleluya, yeye yuko hai siku hii ya leo. Sasa kwa sababu yeye yuaishi milele, anaweza na anasimama mbele za Mungu siku zote akifanya ukuhani, yaani akipeleka sadaka za maombi kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana apewe sifa. He now ever lives to make intercession for us. Hallelujah. Through the power of an endless age. So his priesthood is forever. Hallelujah. Ukuhani wake ni wa kimilele, kwa maana Yesu hafi tena. Ukuhani wa Aroni, ukuhani wa Musa ulikuwa una limit. Kwa sababu gani? Kwa sababu Aroni hangeishi milele. Haleluya. Yeye alikufa, na kwa sababu hiyo kukawa na lazima kupatikane kuhani mwingine. Bwana apewe sifa. Lakini sasa huyu Yesu, yeye amekuwa kuhani wetu ambaye kifo na mauti hakina nguvu juu yake. Hallelujah. So he is a better priest, hallelujah, than Aaron. He is a better priest than Moses. Hallelujah. Because he ever lived to make intercession for us. And for that matter, in accordance to the will of God. Yeye anatufanyia ukuhani, anatuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sikia nikwambie, wakati huu wa Krismasi, wakati dunia inaposherekea kuzaliwa kwa mwana, sisi tumetambua ya kuwa ni zaidi ya mwana aliyezaliwa. Haleluya. Watu wengine wanaweza fikiri ya kwamba tunasherekea, hata wanashangaa ni nini kilicho katika mtoto mmoja kuzaliwa tu katika dunia hii. Sikia nikuambie, yule ambaye aliyezaliwa alikuwa ni zaidi ya jinsi watoto wanavyozaliwa hapa duniani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndipo malaika anatangaza akisema, huyu ambaye atakayezaliwa utamwita jina lake Yesu. Haleluya. Kwa sababu yeye atawaokoa watu kutokana na dhambi zao. Haleluya. Nasikia nikwambie, haya maneno yalikuwa na uzito mwingi. Haleluya. Kwa sababu kuna jambo ambalo tumetambua. Dhambi katika maisha ya mwanadamu mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kifo. Biblia inasema For the wages of sin is death. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pasipo huyu Yesu, pasipo huyu Yesu, mwanadamu amepotea kabisa. Mwanadamu ametenganishwa na Mungu. Mwanadamu kifo kinatawala juu yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati huyu malaika anapotangaza ya kwamba atamzaa mtoto kijana na jina lake utamwita Yesu, hata hapo pengine tulisoma tukasikia yeye jina lake ataitwa Emmanuel. Maana yake ni nini? Ni Mungu pamoja na sisi. Sikia nikwambie, Yesu ambaye ni jina lake ni Emmanuel, maana yake Mungu kuja kuwa pamoja na sisi. Ilimaanisha ya kwamba Mungu angekuja na angeondoa dhambi zetu na kuondoa hukumu ya kifo ambayo ilikuwa juu ya wanadamu wote. Haleluya! Bwana apewe sifa. Tunaposherehekea kuzaliwa kwa huyu Yesu, kuna jambo ambalo tumetambua. Tunasherehekea mwisho wa utawala wa dhambi na kifo juu ya wanadamu. Haleluya! Hili jina la Yesu, hili jina la Yesu lina nguvu za kuondoa dhambi kutoka katika maisha ya mwanadamu. Yule mtu anayeamini hili jina la Yesu linamaliza nguvu za dhambi kutoka katika maisha yake. Haleluya! Kwa yule mtu anayeamini hili jina la Yesu linaondoa, linashinda kabisa nguvu za kifo na mauti. Haleluya! Bwana apewe sifa. Jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu nyingi. Haleluya! Sasa kwetu sisi ambao tu ndani ya Yesu Kristo, ningependa ya kwamba tusikae tusidumu pale ya kwamba Kristo amezaliwa, na jambo hilo ni nzuri, tunafurahia ya kwamba Kristo amezaliwa, lakini wapendwa, natamani tukapiga hatua, tukaendelea mbele kidogo, tukatambua ni nini maana ya huyu Yesu kuja hapa duniani, kuzaliwa hapa duniani. Ni mambo gani ambayo Mungu ametuletea sisi sasa katika huyu Yesu Kristo? Haleluya! Nini maana ya hili jina la Yesu Kristo? Fungua pamoja na mimi katika waraka watakatifu waliokuwa Filipi, tufungue tusome kwenye sura ya pili, tusome mstari kuanzia wa 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also has highly exalted him and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth, and that every Lord, to the glory of God the Father. Hallelujah. Mtu yasome haya maneno tena katika lugha ya Kiswahili. Kwa sababu iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninaona katika maneno yaliyo kwenye ile mistari michache, ninaona Mungu akituonyesha, akitufunulia mambo yaliyo katika ambayo yalikuwa katika mpango wake wa wokovu na ukombozi kwa wanadamu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sikia, nataka nikuambie mpango wa wokovu haukuanza na wanadamu. Wapendwa, hakuna mwanadamu awezaye kujiokoa mwenyewe. Haleluya. Aliye na ambaye amekuwa na mpango wa wokovu wa wanadamu alianguka tangia mwanzo ni Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndipo unaona neno la Mungu linaanza hapa kutuonyesha jinsi Mungu au jinsi Yesu Kristo alivyokuwa. Haleluya. Sikia mpendwa, wokovu ni katika Yesu Kristo. Na Yesu Kristo yeye hakuanza wakati alipozaliwa pale Bethlehemu kule Israeli. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Huyu ambaye ametuletea wokovu na ukombozi, yeye amekuwa tangia mwanzo. Haleluya. Hapo mwanzo alikuwako Neno. Hallelujah. In the beginning was the Word. Hallelujah. The Word was with God and the Word was God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Unajua watu wengine, ndipo nikasema wanaposikia tunasherehekea mambo ya Krismasi, mtoto ambaye amezaliwa wanashangaa, kwani kuzaliwa kwa mtoto ina mambo gani? Ni jambo gani la kusherekewa? Watu kuwa na mambo mengi. Sikia nikwambie, huyu ambaye tunayesherehekea kuja kwake si mtoto ambaye alizaliwa pale Bethlehemu ya Yuda na msichana aliyeitwa Maria. Sikia, huyu ambaye aliyezaliwa ni kufanyika, alifanyika kuwa mwili. Biblia mahala tumesoma imesema maneno haya, imesema maneno haya katika mstari wa 6, neno la Mungu linasema, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the Haleluya! Lakini yeye alijinyenyekea.